Huduma ya RGCM Maskani ya Mungu na Watu Wake iliyopo Goba Center jijini Dar es Salaam chini ya mtumishi wa Mungu Evangelist Daniel Joshua wanakukaribisha katika ibada mbalimbali. Siku ya Ijumaa ni kuanzia saa 10 kamili jioni, Jumamosi ni kuanzia saa 10 kamili jioni na siku ya Jumapili ni kuanzia saa 4 kamili asubuhi na kuendelea. Ili kufika katika huduma ya RGCM kwa wakazi wa mjini, panda daladala zinazoelekea Makumbusho, kisha panda daladala za Goba na ushuke kituo cha Goba Center. Kwa wakazi wa Gongo la Mboto na Mbagala, panda daladala zinazoelekea Goba, kisha shuka kituo cha Goba Center. Kwa mawasiliano tumia namba 0764711544. Karibu sana katika huduma ya RGCM Maskani ya Mungu na Watu Wake, ambapo wengi hufunguliwa na kuponywa.
Nami nakutangazia, pokea kibali ofisini, pokea kibali kwenye ndoa, pokea kibali kwenye huduma. Favor, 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 favor. Mighty name of Jesus. Nimekuwa nikizungumza kwa habari ya wokovu kamili
I've been talking about total salvation and also deliverance.
na ukombozi. Jambo la kwanza nilisema
The first thing I said,
wokovu ulikupa ujasiri,
salvation gave you the confidence,
ama wokovu unakupa ujasiri
or salvation gives you the confidence
wa kusimama mbele za Mungu
of standing before God,
na Mungu akakusikia
and God hears you,
ama akakusikiliza.
or God can listen to you.
Lakini pia wokovu, upande wa pili wa wokovu,
But the other side of salvation,
wokovu unakupa ujasiri wa kusimama mbele ya shetani akakutii.
salvation gives you the confidence to stand before Satan, and Satan obeys you.
Kwa tafsiri hiyo, hauwezi kutenga wokovu na ukombozi.
In that definition, you cannot separate salvation from deliverance.
Na Biblia inasema, wapendwa, mtiini Mungu
And the Bible says, brethren, obey God and then oppose Satan.
alafu mpingeni shetani. Si kwamba atawasikiliza.
Not that will hear you.
Maandiko yanasema naye atawakimbia.
The Bible says, and he will flee.
So mtu aliyeingia kwenye toba, aliyeingia kwenye toba ya kweli, akayatoa maisha yake kwa Yesu, huyu jamaa anatakiwa ajue ana ujasiri sasa wa kusimama mbele za Mungu.
So whoever got in repentance, who got in true repentance and give their life to Jesus, this person is supposed to know he has now confidence to stand before God.
Chochote atakachokiomba Mungu yuko tayari kumpa.
Whatever he asks, God will give.
Chochote atakachokiomba Mungu yuko tayari kufanya.
Whatever he asks, God will do.
Yeye ni baba na wewe ni mtoto wake tayari kwa njia ya wokovu.
He is the Father, and you are his child already through salvation.
So chochote utakachoomba kwa Mungu, yeye yuko tayari kusikia.
So whatever you ask from God, God is ready to listen.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini namba mbili, una ujasiri kwa wokovu huo
But the second, you have the confidence through salvation
kusimama mbele ya shetani, madhabahu za kwenu, vifungo vya kichawi, kwa ujasiri huo huo wa wokovu ulionao, na kuzinyamazisha ama kuziamrisha, na shetani akakubali kutii.
to stand before Satan, the altars of your home, the bonds of witchcraft, with the same confidence of salvation you have, and silence or to command, and Satan will agree to obey.
Kwa tafsiri hii, ukitenga wokovu na ukombozi,
With this definition, if you separate salvation from the deliverance, something is short of you.
umepungukiwa na maarifa. Na ndio maana nikasema jambo la pili, wako watu wengi ambao wanaamini wokovu lakini wanakataa ukombozi.
That's why I say the second point. There are many people, they believe in salvation, but they reject deliverance.
Wao wanajua ukishaokoka mambo yameisha, Haihitajiki tena, mapepo nini, mizimu hamna.
They know when we're born again, things are okay. They don't need again about demons, about ancestral spirits.
Nikasema watu wa namna hii wameelewa pande A ya ukombozi,
I said people of that kind, they understand the only part A of salvation,
ya wokovu, lakini hawajajua part B ya wokovu.
but they don't know part B of salvation.
Kwa tafsiri nyingine ni ama hawa watu wamefundishwa isivyo sahihi
In other words, either these people, they are taught the wrong way for not knowing the word of God,
kwa kutokulijua neno la Mungu, ama wamebeba theology ambayo haina msaada.
or they have carried a theology that is not helpful.
Tunamsoma mtu anaitwa Lazaro, alikuwa anakaa kwenye nyumba ya tajiri mmoja usiku na mchana, ana madonda kila mahali,
A person called Lazarus, he was sitting in the place of a rich man. Day and night, he has wounds all over, wounds all over.
kila mahali, na hakuna mtu ambaye anaweza kumsaidia isipokuwa yale makombe ya yule tajiri.
And no one could help him except remnants from the rich person.
Maandiko yanasema Lazaro alikuwa anangoja alishwe na makombo ya tajiri,
The Bible says Lazarus was waiting to feed on remnants from the rich man, but he's holy.
lakini ni mtakatifu, Anaishi maisha ya utauwa, anaishi maisha ya uchaji, lakini ameteswa kwanza na magonjwa.
He lived the life of righteousness. He's living the life of righteousness. But he's tortured by sicknesses.
Magonjwa.
Sicknesses.
Unakuwa mzee wa kanisa lakini mwenye magonjwa.
You are the head of the church, but you are sick.
Unakuwa mchungaji lakini mwenye magonjwa.
You are a pastor, but you are sick.
Askofu lakini mwenye magonjwa.
A bishop is sick.
Wewe unafikiri Mungu kupungukiwa kwako na maarifa atakusaidia?
You think you are lacking of knowledge.
Amen.
God,
Alikuwa anaweza kujitakasa, dhambi zikawa zimefutwa, na ndio maana alipokufa aliingia mbinguni.
he could sanctify himself. Sins could be deleted. And that's when he died, he went to heaven.
Huwezi kuingia mbinguni kama hujui utakaso.
You cannot make heaven if you don't know sanctify yourself.
Lakini cha ajabu, huyu jamaa
But strangely, this man,
badala ya kumwomba Mungu amponye, hakuwahi kukumbuka kuponywa.
instead of asking God to heal him, he never remembered to be healed.
Badala ya kumwomba Mungu abariki kazi za mikono yake na aache kuwa ombaomba, alikuwa anajua kujitakasa, lakini alikuwa hajui kwa habari ya ukombozi.
Instead of asking God to bless the work of his hands and to stop being a beggar, he knew to sanctify himself, but did not know about deliverance.
Kwa hiyo tuna Wakristo wengi ambao ni kina Lazaro, wanajua kuacha dhambi, wanajua kuacha maovu, lakini hawajui kutaka vitu vyao kwa Mungu, specifically kitu kinachoitwa ukombozi.
So many Christians who are Lazarus, they not to stop sin, they need to stop evil, but they don't know to demand deliverance from God.
Hilo ni jambo la pili.
That's one.
Jambo la tatu, kuna wale ambao hawataki wokovu, lakini wanachotaka ni ukombozi.
The third point, there are people who do not like salvation, but what they want is deliverance.
Wako tayari kuzunguka kila mahali, kubadilisha wachungaji wanavyoweza.
They are ready to go to different places to change pastors as they can.
Wakisikia kuna mtu ana nguvu za Mungu huku, watakimbia.
They are someone in the power of God, they run.
Hawana shida na Yesu, wana shida na matatizo yao walionayo yaondoke, na yakishaondoka wanamwacha Yesu hapo.
They have no problem with Jesus. The problem with what they need to be removed. And when their problems are removed, they leave Jesus there.
Na hii hujaelewa, nikasema jambo la nne, inawezekana kabisa Mungu kujifunua kukujibu shida yako.
And you don't know. I saw the fourth point. It's possible God to reveal himself with the answer your problem.
Najua unajua ya kwamba kuna watu wengi walipoumwa walikimbilia kwa walokole, wakaombewa, wakapona, wakaondoka huko.
I know you know that there are many people, when they were sick, they went to born again churches, they were prayed for, they were healed, and they left.
Ukikutana nao barabarani watakwambia tuliwahi kuumwa, nilikuwa na shida ya uzazi, nikaenda kwenye maombi, nimepata mtoto, nilikuwa na shida fulani, nikaenda kwenye makanisa hayo hayo yanayopiga piga kelele, hayo hayo yanayosumbua sumbua.
When you meet them in the streets, they say, I was sick, I had a problem with children, I went to prayers, I have a child, I had a certain problem, I went to churches. These are making noise. Those who are disturbing us.
Nilipoenda kwenye hayo makanisa nikatendewa muujiza.
When I went to those churches, I received a miracle.
So inawezekana kabisa mtu akafunguliwa.
So it's quite possible a person to be delivered.
Wako watu wengi waliokoka baada ya kuponywa kansa.
And many people were saved after they healed cancer.
Kwa sababu Mungu anapoanza kujifunua kwako
So when God starts to reveal himself to you
kwenye eneo la ukombozi ama muujiza, anajifunua kama Mungu mwenye upendo.
in the area of miracle or deliverance, God reveals himself as the God who is love.
Na upendo wa Mungu ni kwa watu wote, wenye haki na wasio na haki.
And the love of God is to all people, those who are righteous and unrighteous people.
Mungu hawezi kuonyesha upendo kwa wenye haki peke yake alafu si akatufundisha kuwapenda maadui.
God cannot show love to unrighteous people and teach us to hate our enemies.
So inawezekana kabisa pamoja na ulevi ulionao na ukahaba ulionao, Mungu akafunua pendo lake, ama akakuponya ama akakusaidia.
It's quite possible with all your drunkenness, with your fornication, God can open his love. Or God can heal you. Or God can help you.
Lakini ujue ya kwamba kuna kitu unatakiwa kujua.
But you know that you have to know something.
Na ndipo tukafika nikasema ya kwamba
And that's why I came to a point. I said that
muujiza wowote, uponyaji wowote, unabii wowote, chochote utakachokipokea ambacho hautautafuta wokovu hakitadumu.
any miracle, any healing, any prophecy, whatever you receive that you want to go for salvation, it will not remain.
Maandiko yanasema Yesu alimkuta kijana mmoja aliyekuwa mgonjwa kiwete toka tumboni mwa mama,
The Bible says Jesus met one young man who was crippled from birth,
akamuinua akatembea.
and he rose him and made to walk.
Yule kijana alipoinuliwa akatembea,
When that boy was made to walk,
hatuoni akimfuata Yesu.
we don't see him following Jesus.
Yesu anamkuta hekaluni, akamwambia, angalia, umekuwa mzima, usitende dhambi tena, yasije yakakupata yaliyo mabaya kuliko hili.
And he said, see, you are made whole. Don't sin again, lest there come to you worse than this.
Sasa kama unatafuta maombi tu, unatafuta tu manabii wa kukuombea, wachungaji wenye upako, wakupe mafuta, wakupe maji, wakufanyie chochote ili shida yako iishe.
So if you only want prayers, you only want prophets to pray for you, pastors who are not anointing, to give you anointing, to give you water, to do anything to solve your problem,
Mungu ni wa huruma, anaweza akakusaidia kwa sababu kuna kiwango cha maarifa huna.
God is merciful, can help you because you don't know certain level of knowledge.
Lakini uwe na uhakika,
But be sure,
usipoama kutafuta wokovu,
if you don't seek salvation, that which you have received will not last, will not remain.
kile ulichokipokea hakitakaa, hakitadumu. Na zaidi ya yote, ndio maana tumekuwa na watu ambao wanaponywa alafu yale magonjwa baada ya muda yanarudi,
And above all, that's why we have people who are healed, but later the sickness come back.
na yakirudi yanarudi kwa nguvu.
And when the sickness come back, they become worse. They say,
Yanasema tumekuja zaidi kwa sababu hauna ulinzi wa kimungu unaotuzuia tusikupige kama mwanzo.
we have come more because we have no divine protection that is stopping us from attacking you.
Kwa hiyo wokovu ni ulinzi kwa habari ya ule ukombozi na ile baraka ambayo Mungu amekupa.
So salvation is protection about that deliverance and the blessings God has given to you.
Na ndio maana ulinzi namba moja wa maisha yako sio maombi unaoyaomba, sio sadaka unazozitoa, sio utumishi unaofanya.
This one, number one, protection in your life. Not your prayers, not your offering, not your ministry.
Ulinzi wa kwanza katika maisha yako ni utakatifu, ni uchaji, ni wokovu.
The first protection in your life is the holiness, is the righteousness, is salvation.
Ngoja niseme hii, asilimia kubwa ya watu ambao wana compromise maisha yao ya wokovu
Let me say this. The large percentage of people who compromise their salvation life
ndio wanaohangaika kutafuta waganga wanaowaloga.
are the ones who are looking for native doctors who bewitch them.
Na nikasema pia watu wengi wameshindwa kutembea kwenye ukombozi
And I said also, many people fail to walk in deliverance because of the spirit of religion.
kwa sababu ya roho ya udini. Yesu anamponya kipofu toka tumboni kwa mama yake.
Jesus heals a blind person from birth.
Na maandiko yanasema huyu jamaa alipoponywa, Mafarisayo na Masadukayo wakakasirika, kwa nini ameponywa?
And the Bible says, this guy, when he was healed, the Pharisees and the Sadducees, they were angry. Why is he healed?
Na wakaanza kufuatilia, wakasema labda ungeponywa nje ya siku ya Sabato.
They started to follow up. They say, maybe you'll be healed besides the Sabbath.
Na ndio maana kuna watu ukiponywa nje ya madhehebu yao ama nje ya dini zao wanaona umepotea.
Listen, there are people, some people, when you are healed outside the religion, they think you are lost.
Wanasema kwenye dini yetu ndio dini yenyewe,
Because in your religion, that's your religion.
huko kwingine hamna mahali. Wapi wewe, njoo tukufanyie hivi, wewe njoo tufanyie hivi, lakini huko kwingine ni kama unapoteza muda, unaibiwa.
Like in other places, you're wasting your time, people are taking your money.
Ni kwa sababu roho ya udini imesababisha watu wengi ambao sio wakuzikwa wakazikwa.
It's because of the spirit of religion has caused many people not to be buried, they are buried.
Kansa zimewatafuna, presha zimewatafuna, kisukari kimewatafuna.
Cancer has eaten them. Blood pressure has killed them. Diabetes has killed them.
Wanashindwa kutafuta wanaume wenye moto wa Mungu.
They cannot find people with the fire of God.
Usifungwe na kamba za dini.
Don't be tied by the rope of religion.
Dini ni mitazamo ya wanadamu kumtafuta Mungu, lakini mtazamo wa Mungu kukutafuta wewe ni Kristo aliyemleta kwa ajili ya maisha yako.
Religion is the perspective of man to seek God. But the perspective of God is Christ who brought for your life.
Wokovu ni gharama aliyolipa Kristo
Salvation is the price Christ paid
kwa ajili ya kukukomboa wewe ili urithi uzima wa milele.
in order to deliver you, so you inherit the kingdom life.
Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
For God so loved the world that he gave his only begotten Son, in order whomever believes him should not get less, but should have everlasting life.
Ni nini hiki ninachomaanisha?
What do I mean?
Kwenye wokovu wewe una cha kufanya, alishafanya kwa niaba yako.
In salvation, nothing we can do. Jesus did for you.
Hakuna anayeweza kujiokoa mwenyewe.
No one can save himself.
Kabla ya Yesu, dhambi yako ulikuwa unaifuta kwa damu ya kondoo.
Before Jesus, the blood of sheep could delete your sin.
Lakini maandiko yanasema alimleta Kristo ili kwa damu yake wewe uokolewe.
But the Bible says, he brought Jesus in order by his blood you be saved.
Hiyo ndio siri ya wokovu.
That is the secret of salvation.
Na ndio maana kama una kila kitu una wokovu, bado una kitu.
And that's why if you have anything but not salvation, you have nothing.
Utajua hauna kitu siku ukifa, ndio utajua sina kitu.
You know you have nothing the day you die, and you don't have nothing.
Ukombozi ni nini?
What is deliverance?
Ni gharama unayoilipa wewe
Is the price that you personally pay
kwa ajili ya maisha yako hapa duniani.
in order for your own life here on earth.
Yesu akawaambia mambo mengine hayatoki.
Jesus told them, other things Not go out.
Hayatoki.
Cannot go out.
Ni kweli umeokoka na unanena kwa lugha, lakini hayatatoka isipokuwa kwa kusali na kufunga.
Truly you are born again and speak in tongues, but others cannot come out except by prayers and fasting.
Kufunga ni gharama, kusali ni gharama.
To fast is a cost. To pray is a cost.
Ukiona saa ya maombi unapitiliza, ni tafsiri ya mtu asiye tayari kulipa gharama.
If you see you bypass time of prayer, that is a person who can pay the...
Ukiona mifungo unaanza unaishia njiani, ni tafsiri ya mtu asiye tayari kulipa gharama.
If you see you fast and somewhere, you are not ready to pay the price.
Na kwa tafsiri hiyo utaendelea kusafa.
Because of that, you continue to suffer.
Ukikataa ukombozi utakuwa miongoni mwa watu watakaoteseka kwenye dunia hii.
If you deny deliverance, you will be among people who suffer in this world.
Kwa nini watu waliookoka wahitaji deliverance na wameshaokoka?
Why people are born again need deliverance, although they are already born again?
Vyanzo vya vifungo.
The main sources of bonds.
Chanzo cha kwanza ni maagano kabla ya wokovu.
The first is covenant before salvation.
Unaweza ukawa umeokoka lakini kuna maagano bado yanakufuatilia.
You can be born again, but certain covenants are still following up.
Yale walioingia baba zako na babu zako, kwa sababu hujachagua hatua ya pili ya wokovu ambao ni ukombozi, ya wewe kusimama mbele ya shetani akakutii.
Because you have not decided to take the second part of salvation to stand before Satan, Satan will obey you.
So kuna watu wametoka kwenye familia ambazo zina maagano ya kutisha.
So some people come from families with a strange.
Na katika habari za siku za kuzaliwa kwako,
On the day in which you were born, the day you were born,
siku ile uliozaliwa, kitovu chako hakikukatwa,
your umbilical cord was not cut,
wala hukuoshwa kwa maji usafishwe,
nor were you washed with water to be clean.
wala hukutiwa chumvi hata kidogo,
You are not wrapped with salt,
wala hukutiwa katika nguo kabisa.
nor wrapped in swaddling cloth.
Hivi ni vifuatilizi vya kabla ya wokovu.
These are the vengeances before salvation.
Wakati mwingine kabla hujazaliwa na wakati mwingine wakati uliozaliwa, lakini maagano haya.
Sometimes before you are born, sometimes at the point of your birth, these covenants.
Chanzo cha pili, kukosa maarifa.
The second source, not having knowledge.
Biblia inasema kwenye Yohana sura ya 8 mstari wa 32,
The Bible says in the book of John chapter 8 verse 32,
nanyi mtafahamu kweli,
and you shall know the truth, and the truth shall set you free.
nayo kweli itawaweka. Ukiokoka ukakosa maarifa,
If you're born again and you don't have knowledge, you must be in a cage, because
lazima uwe kwenye kifungo, kwa sababu maarifa ulionayo yatatafsiri nguvu za kiroho
knowledge that you have will interpret your spiritual powers that you have.
ulizonazo. Kwa hiyo eneo lolote unaloona shetani na kukandamiza ni eneo ambalo huna maarifa nalo.
So any area Satan oppresses you is the area of lack knowledge.
Chanzo cha tatu cha vifungo kwa watu waliookoka,
The third source of bondage for people born again,
maisha ya mchanganyo.
the mixed up life.
Efraimu amejichanganya na mataifa.
Ephraim has mixed himself with the people.
Efraimu ni mkate usiogeuzwa.
Ephraim is a cake that is not turned.
Ukiwa ndani ya kanisa la wokovu,
If on the church of salvation,
kwenye madhabahu za Mungu wa kweli,
in the altars of true God,
na ukajichanganya na watu wa mataifa,
and you mix yourself with the people of the Gentiles, and you become a drunkard like them secretly.
ukawa mnywa pombe kama wao lakini kwa siri, ukawa mzinzi kama wao lakini kwa siri,
You become a fornicator like them, but you are secretly.
ukawa mwizi kama wao lakini kwa siri.
You become a thief like them, but secretly.
Anasema Efraimu amejichanganya na mataifa.
It says Ephraim has mixed himself with the people.
Ni mara ngapi umejichanganya na watu wa dunia?
How many people mixed with the people of the nation?
Wanaenda kwenye madisko yao na wao unaenda, wanaenda kwenye nini na wao unafanya, wala hawaoni tofauti kati ya wewe uliookoka na wao.
They got the clubs and you go. They got so and you do. They don't see difference between you are born again and the Gentiles.
Anasema Efraimu amejichanganya na mataifa.
It says Ephraim has mixed himself with the people.
Efraimu ni mkate usiogeuzwa.
Ephraim is a cake that is unturned.
Tafsiri nyingine ni nini?
What it means, you know, chapati is not well cooked if it's not turned the other side.
Chapati haijaiva kama haijageuzwa upande wa pili. Kuna vifungo utafunguliwa, ukamilisho wa hatima yako utaonekana kwa sababu unajichanganya na watu wa mataifa.
There are bonds you cannot take out. The accomplishment of your blessing won't be seen because you mix up with the Gentiles.
Ndio maana Mtume Paulo akawaambia washirika wake, akawaambia msijichanganye nao.
This Apostle Paul told his members. He told them, don't mix yourself with them.
Akasema kabisa msifungiwe nira na watu wasioamini, kwa sababu kwa kadri unavyojichanganya huwezi kufunguliwa.
He said, don't be yoked with unbelievers. Because the more you mix yourself, you cannot be delivered.
Kwa hiyo utakuwa na watu ndani ya kanisa ambao hawaponywi,
So have the people in the church who are not healed. They are not delivered.
hawafunguliwi. Kwa nini?
Why?
Kwa sababu wanajichanganya na wa mataifa.
Because they mix themselves with the people of the nation.
Chanzo kingine Inaitwa kushindwa vita vya kiroho.
Another source It's called failing spiritual warfare.
Katika ulimwengu wa roho kuna vita.
In the spiritual world, there are warfare.
Unapookoka
When you're born again,
unaanza kufundishwa vita vya kiroho.
you begin to be taught about spiritual warfare.
Unapoanza kuwa na athari kwenye ulimwengu wa roho, wachawi wanaanza kufuatilia,
When you begin to have impact in the spiritual realm, the witches now start to follow you.
mapepo yanaanza kufuatilia.
The demons start to react.
Sasa kama hutajua kushinda vita vya kiroho,
So if you don't know how to overcome spiritual warfare,
ukishindwa vita ya kiroho
if you fail spiritual warfare,
unakuwa mateka wa kiroho.
you become a spiritual captive.
Na ndio maana waombaji wengi wamefungwa.
And that's why many intercessors are tied.
Watu wengi waliosimama wakasababisha athari kwenye ulimwengu wa roho, kuzimu ilipopata nafasi iliwafunga.
Many people who got chance in the spiritual realm were tied by hell
Kwa sababu gani? Kwa sababu wameshindwa.
because they failed.
Haushindi tu kwa sababu Yesu alishashinda.
You don't overcome because Jesus overcame.
Kuna mahali ukipungukiwa na maarifa ya roho wanakuteka.
There is a place, if you lack knowledge, they take you captive.
Ndio maana unalala usiku unaota wanajeshi wamekuchukua.
And you sleep at night, you dream soldiers have taken you captive.
Unaota usiku unaona watu wanakufuatilia na mapanga, wala hujui sababu ni nini.
You see, you dream people follow you up with the machete.
Hii ni tafsiri ya mtu ambaye yupo kwenye vita vya kiroho,
This is a person in spiritual battlefield.
na akishindwa kuishinda hiyo vita ya kiroho,
And if he fails to overcome that spiritual warfare,
kinachotokea haraka, huyu mtu anakuwa mateka,
what happened? This one become a captive, although is in the church.
ingawa yuko kanisani. Kwa hiyo ni muhimu sana kanisa ama watu waliookoka kutembea kwenye ukombozi,
So it's very important for people born again to walk in salvation,
kwa sababu kuna watu wengi walishindwa vita vya kiroho
because many people failed spiritual warfare and they were trapped.
alafu wakanaswa. Inahitajika sauti kutoka kwenye madhabahu iseme, mama, toka kwenye hicho kifungo ambacho wachawi walikuotea.
A voice from the altar is needed to say, woman, get out of that bond that wizards took you.
Lakini pia chanzo kingine, kutembea nje ya pendo.
Is to walk outside the love.
Your level of love
Kiwango chako cha upendo
is direct proportional to your level of power
kinalingana na kiwango chako cha nguvu katika ufalme wa Mungu.
in the kingdom of God. Huwezi kuwa na nguvu zaidi ya kiwango cha upendo ulichonacho.
You cannot have more power than your level of love.
Kuna aina ya vita, usitoe shingo yako namna hii kama unajua unasumbuliwa na chuki.
There is a type of battle you can't start if you are troubled by spirit of war.
Ndipo utagundua ile maombi uliofikiri umeua wachawi kuwaua, kwa sababu
Then discover your prayers to kill the witches did not die because
maombi mengi uliomba hayakuwa na matokeo, ni kwa sababu
many prayers had no result, because
ndani yako kumejaa chuki,
inside of you is full of hatred.
una masengenyo, una visasi, alafu unataka usimame useme shetani.
There are some gossips, you have vengeance, and you want to stand and say, Satan.
Shetani anakuambia mbona wewe ni shetani mwenzangu?
Satan says to you, you are my colleague,
Kwa sababu vya kwangu naona unavyo.
because I see you have things of mine.
Na nikasema ukitaka kujipima kiwango cha upendo niangalie usoni.
And I said, if you want to assess your level of love,
Usijipime kwa wale wanaokupendaga.
don't assess from people who love you.
Ukitaka kujipima kiwango cha upendo, jipime kwa wale wanaokuuzigi na kukuchukia na kukutendea mabaya.
If you want to assess your level of love, assess your love against the people who hate you and do bad things to you.
Wewe jua wanadamu wote hawa pamoja na uchawi wao, pamoja na nini,
Know that all people with their witchcraft, with whatever, who is behind them is Satan.
aliye nyuma yao ni shetani. Kwa hiyo wewe muone shetani aliye ndani yao, usiwaone wao, maana Sauli wa leo anaweza kuwa Paulo kesho.
Oh, you better see Satan inside of them, because Saul of today can be Paul of tomorrow.
Kwa hiyo usije ukatembea na chuki
So don't walk around with hatred and think you'll have spiritual powers.
alafu ukafikiri utakuwa na nguvu za kiroho. Mkiwapenda wanaowapenda, mnafanya ziada gani?
If only you love those people who love you back, what extra do you do?
Maana hata watu wa mataifa wanafanya hivyo hivyo.
Because even the Gentiles do the same.
Unataka kumkomesha mchawi
You want to deal with the wizard to have power more than him.
uwe na nguvu kuliko yeye, lazima uhakikishe kiwango chako cha upendo kiko juu ya kiwango chake cha chuki.
You must make sure your level of love is a part of him.
Naomba urudie maombi haya.
I want to repeat this prayer.
Sema, Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi, ninaomba unisamehe, ninaomba unitakase.
Mimi ni mwenye dhambi, ninaomba unisamehe.
Naomba unitakase.
Nikisema sina dhambi ninajidanganya, lakini siku ya leo
Ningesema sina dhambi, najidanganya.
Lakini siku ya leo ninakukiri kama Bwana
ninakukiri kama Bwana, kama Mwokozi wa maisha yangu.
maisha yangu.
Tangu siku ya leo natangaza rasmi ya kwamba nimeokoka na ya kwamba Yesu Kristo Ni Bwana
Tangu siku ya leo natangaza rasmi
Ni Bwana na Mwokozi na kiongozi wa maisha yangu.
na Mwokozi na kiongozi wa maisha yangu. Inua mikono yako juu.
Lift your hands.
Funika macho.
Close your eyes.
Mungu alinionyesha watu ambao walikuwa kwenye hali ya marehemu kabisa,
God showed me people who were at the point of death,
ama hali za mauti,
or people who were in a situation of death.
lakini niliona nguvu ya ufufuo ikishuka juu yao,
But I saw the power of resurrection coming upon them, and they were raised from the dead.
na wakifufuliwa, na kukawa na mshangao mkubwa.
And there was a great astonishment.
Yeyote ulioko hapa na umekuwa umetembea kwenye hali ya mfu,
Whoever is here and you walked as a dead person,
nguvu ya ufufuo
the power of resurrection raise you up.
ikufufue. Unaona hiki kitu wengine hawajategemea, ikufufue.
Let be raised up.
Lazaro, toka nje.
Lazarus, come out.
Umekuwa maiti na hauna habari.
You were dead.
Unaona huyo, umekuwa maiti na hujui.
You see that? You were dead and did not know.
Holy Ghost, power, power, power.
Roho Mtakatifu, nguvu, nguvu, nguvu.
Touch. Mahali popote kitovu chako kilipowekwa
Any place where your umbilical cord was stored
na kinang'ang'ania hatima yako,
and it holds your destiny,
naamuru kama kuhani wa hii madhabahu,
I command as a priest of this altar that belly button be released.
hicho kitovu kiachiwe. Madhabahu iliyoshika kitovu chako,
The altar that holds your belly button,
madhabahu iliyoshika kitovu chako, na iamuru hiyo madhabahu
the altar that holds your belly button, I command that altar
iachie hicho kitovu.
to release that umbilical cord.
Madhabahu ya migomba,
Any altar of the plantains,
madhabahu ya miti inaachia kitovu.
the altar of trees is now releasing the umbilical cord.
Move.
Tembea, tembea.
Move. Shetani, unataka au hautaki?
Satan, whether you like it or not,
Mungu amenituma nimkomboe huyu dada. Yeyote aliyekamatwa kichawi, ninawaweka huru sasa.
people of God, witchcraft, I set you free now.
Be free now.
Naweka huru sasa.
Kuna saa imefika, Mungu anafanya awamu ya kwanza ya kukomboa vitovu, kukomboa vitovu.
The time has come. Go do the first phase of delivering
Ewe nguvu ya kuzimu, uliyekamata kitovu, uliyeshika kitovu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, loose, loose, get out.
umbilical cord. The power of hell who captured the umbilical cord, who took their cords, of the name of Jesus, achia kitovu, achia kitovu, toka nje.
Kuna watu 24 wanapandishwa madaraja.
24 people are now promoted.
Umekaa kwenye hilo daraja muda mrefu, miaka 6, miaka 7, miaka 8, haujawahi kupanda.
You have been that level for a long time. 6 years, 7 years, 8 years. You never go.
Nampandisha daraja, daraja la kuolewa, nampandisha daraja, daraja la kazi, daraja la huduma.
I promote you. I promote you for marriage. I take a promotion about job, ministry.
Move, move, move.
Tembea, tembea, tembea.
Holy Ghost, move.
Roho Mtakatifu, tembea.
Kuna mahali maamuzi huwa yanatolewa,
There's a place decisions are made.
na leo tumeingia kwenye sehemu ya maamuzi.
And today we're in a place of decision.
Nami nasimama kama kuhani, naamua uponyaji wako.
And I stand as a priest. I decide your healing.
Nasimama kama kuhani kwenye nafasi ya maamuzi, naamua hatua yako, naamua hatua yako, naamua hatua yako.
I stand as a priest in my position of decision. I decide on a step. I decide on a step. I decide on a marriage.
Nenda mbele, nenda mbele.
Go forward. Go forward.
Labalekapalakabush sheblekapalabahata.
Huduma ya RGCM maskani ya Mungu na watu wake iliyopo Goba Center jijini Dar es Salaam chini ya mtumishi wa Mungu Evangelist Daniel Joshua wanakukaribisha katika ibada mbalimbali. Siku ya Ijumaa ni kuanzia saa 10 kamili jioni, Jumamosi ni kuanzia saa 10 kamili jioni na siku ya Jumapili ni kuanzia saa 4 kamili asubuhi na kuendelea. Ili kufika katika huduma ya RGCM kwa wakazi wa mjini, panda daladala zinazoelekea Makumbusho, kisha panda daladala za Goba na ushuke kituo cha Goba Center. Kwa wakazi wa Gongo la Mboto na Mbagala, panda daladala zinazoelekea Goba, kisha shuka kituo cha Goba Center. Kwa mawasiliano tumia namba 0764711544. Karibu sana katika huduma ya RGCM maskani ya Mungu na watu wake, ambapo wengi hufunguliwa na kuponywa.
Nami nakutangazia, pokea kibali ofisini, Pokea kibali kwenye ndoa. Pokea kibali kwenye huduma. Favor, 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 favor. Mighty name of Jesus.